Hey yo, what up? It's your boy Trench up all the way from Kreal Online Television. E bwana, leo katika pita pita zetu tumekuja kipande cha Tabata kukutana na msanii mmoja nguli sana kwenye tasnia ya comedy. Anajitambulisha kwa majina yake. Brother.
Mimi sura yangu tayari jina najitaja, lakini sio mbaya, ANKO_ZUMO.
Anko nani? ANKO_ZUMO. E bwana brother, leo katika pita zetu nilikuwa nataka tupige story mbili tatu hivi. Hivi kabla hatujaenda, maana sasa hivi tumekuwa tunapata, najua unapata request nyingi sana kutoka kwa watu na simu nyingi sana. Kabla tujafikia kwenye swala la request, brand ya ANKO_ZUMO ilianzia wapi?
Brand ya ANKO_ZUMO ilianzia Kibiti Sekondari shule. Mimi jina la Zumo, Anko tofauti, Zumo tofauti. Zumo ilikuwa shuleni Kibiti. Nilipewa na marafiki zangu kutokana na profession tu za shule, na Anko ikaja kuongezeka sasa baada ya kutaka kutofautisha majina baina, kusema Anko peke yake haifai, Zumo hapo, Anko hapo. Kwa hiyo tuchanganye ANKO_ZUMO iwe kitu kimoja.
Hiyo ndo brand ya ANKO_ZUMO ilipoanzia. Una Mai Zumo.
Mai Zumo yule anaitwa Maisara, Maisara Muhammad. Jina langu mimi Muhammad. Isipokuwa kutokana na Zumo tayari shatawala, Mai tunakatisha, Zumo babake. Kwa hiyo Mai Zumo.
Mai Zumo.
Naam.
Sawa brother, limeisha hilo. Na katika vitu ambavyo nahitaji kujua au ningependa kujua katika malezi ya Mai, tumeona Mai sasa hivi ana trend, anapata request nyingi sana, anapata deals nyingi sana. Hivi wewe kama mzazi unajigawa vipi kutenga ule muda kwamba huu mtoto anatakiwa asome ili aperform vizuri katika masomo yake na huu ni muda wa kufanya tasnia? Wewe kama mzazi hili swala umelichukuliaje?
Hakuna kazi kubwa. Kikubwa ni kuandaa vichekesho kama tulivyowatambulisha wa mashabiki. Alafu baada hapo sisi tunategemea mashow tu, tunategemea matangazo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina muda wake na sio mara kwa mara. Naona kama ni show tu inatokea, unafanya matangazo, unafanya ni vitu vya dakika moja dakika moja. Kwa hiyo naweza kubalance muda. Mara nyingi inakuwa Jumamosi ndio tunafanya kila kitu. Sababu hata inakuwa haipo shule.
Kwa hiyo katika ratiba za Mai ya kufanya vitu vyake vinavyohusiana na tasnia inakuwaga ni Jumamosi.
Inakuwa Jumamosi kila kitu, mpaka matangazo yote Jumamosi, picha Jumamosi. Siku zingine zinasambazwa tu, lakini yeye mwenyewe Jumamosi kishamaliza kila kitu.
Kwa hiyo
Tumechelewa Jumapili.
muda wake wa kazi ni weekend.
Wiki ndio muda wa kazi.
Sawa, tumeona Mai katika baadhi ya filamu na series nyingi sana. Anakuwa na majibu fulani vya ya kifupi. So unajua hivi vitu kama hivyo haviji katika familia, labda wewe Mai, unajua nini bwana, unajua majibu yake lilo unalichukuliaje?
Hapana, Mai anavyoigiza tofauti na anavyoishi. Akiigiza kama unavyomuona vile na ukimuona hapo katika maisha ya kawaida anakuwa ni mpole wa kawaida na ana adabu zake kama kawaida.
Kwa hiyo vile vitu vinaishia pale pale yani. Tukija nyumbani huko Mai ni mtoto mtiifu, msikivu na anafanya vyote vile anavyohimizwa na wazazi wake.
Pia nyumbani anakuwa mtiifu, msikivu, kila kitu na anafuata. Anakuwa hana shida.
Hapo sawa brother. Hivi hii brand ya ANKO_ZUMO, Mai Zumo na Biba Zumo yani ni ya kuendelea au mwisho ni katika comedy tu?
Tutaendelea. Katika maendelezo yetu bado hatujakamilisha, isipokuwa unajua tunatafuta vitu tofauti. Utofauti ndio uliotufanya mpaka tukafahamika. Kwa hiyo kama tutatoa movie, naona bwana, kama vichekesho vyetu vitaenda kwenye ma TV, basi tunatafuta utofauti isifanane kana na nyingine. Kwa katika yale maandalizi ya kutafuta utofauti ndio mpaka sasa hivi tunaona bado hatujafanya ile.
Kwa hiki kitu ni kinaendelea, ni kwamba sio, yani huu sio mwisho wake.
Huu sio mwisho wake.
Basi sawa hapo brother, utakuwa umetisha sana.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vipo vinaendelea katika jamii, hususan kwetu kwako wewe brother, mimi naamini wewe ni mtu wa dini, ni mtu wa imani sana. Hilo swala ulikuwa ukiliongelea sehemu nyingi tofauti kwamba hata kama unafanya hivi vitu ila unahimiza watu warudi pia kwa Mungu. Sasa hivi vitu tunavyovifanya kwa Mungu tunajenga mazingira gani?
Vitu vipi?
Tasnia, obvious tasnia ni tasnia.
Kwa mfano kwa upande wetu sisi wa kuchekesha, maana tuzungumze kuchekesha kwa sababu ni kwenye uchekeshaji au sio? Kuchekesha hoja ni kufurahisha. Sifikiri kama Mungu anachukizwa na mtu kuwafurahisha wenzie. Hilo swala halina tatizo. Unachekesha vizuri, isipokuwa tu usiwe unachekesha watu ambao, yani usichekeshe vitu ambavyo havipo kwenye maadili, unajua? Kuna kama ni inahusiana na location ya guest, basi iwe guest guest lakini na heshima. Sababu mtu mzima akiangalia anajua kabisa guest kuna nini kinaendelea, au sio? Kwa hiyo Vipo vitu, unajua vitu ukitaka kuvifanya ili watu waelewe. Mtu anapokuwa anaenda kuoa, kupeleka posa sehemu. Sawa. Ukitaka kuifikiria kiundani, yaani hata kukaa na baba mkwe haiwezekani kwamba nimekuja kumuoa mwanao. Baba mkwe atasema afadhali umekuja, tutapata watoto.
Watoto.
Watoto wanapatikana vipi? Kwa maana baba mkwe yaani anaweza kafi mnaenda kufanya nini? Au mnasema oh, mmemshusha heshima baba mkwe, umesema na kuoa kwa sababu watoto mnajua jinsi ya kupatikana na yule baba mkwe haiwezekani. Unaona kuna vitu lazima viwepo, lazima vitajwe, lakini inategemea na mapito yake yani.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye maadili na uchekeshaji unaangalia tu kwamba usitukane, unaona bwana, msitembee bila nguo, msikashifu watu, hivyo. Ile tulikuwa tunashuti ananiogesha.
Eh.
Ile mara ya kwanza ilikuwa watu hawajui kama ni video na ni maigizo. Walikuwa wanahisi kwamba labda kuna mtu kafumaniwa alafu kuna mtu katega kamera. Sababu ilikuwa ile shot zake hazipo kimichezo michezo. Ipo tu hivi, yani kama mtu kajibanza anaangalia mwisho wake ile pale ndipo watu walijua kweli nimefumaniwa, kwa sababu walikuwa hamjui Habiba.
Eh, eh. Kajibanza. Eh. Ah.
Kwa sasa baada ya kumjua wakasema ah, kumbe wale walikuwa wanazingua.
Ila haikuleta mtafaruku nyumbani.
Ah, haikuleta mtafaruku kwa sababu ni Habiba vile vile, ANKO_ZUMO ndo yule ni wife yule.
Ah, watu walikuwa hawajamtambua bado.
Ehe.
Ah.
Kwa kwenye familia huku kulikuwa shwari kabisa, isipokuwa nje mitaani ndio walijua wakajua fumanizi.
Eh. Ndio likazuka lile balaa.
Alafu ile clip tulikuwa hatujai nani, tulikuwa hatujaipeleka Insta, ilikuwa tu YouTube tena zamani, na tulikuwa hatujajua kama tutafikia hatua hii. Kwa hiyo tulichukulia poa tu kama kawaida. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui undani wake, alikuwa haina caption wala nini. Kwa hiyo watu wakajua tu ah, jamaa da, ndio hivyo yani.
Tayari. Hivi brother, kuna changamoto gani unazozipata kufanya kazi na familia? Nikiongea familia, kwa sababu wewe ni baba, wewe ndio kichwa cha familia, una mtoto, una mke. Ni changamoto gani labda mnazozipata katika kufanya kazi na familia?
Katika maisha ya kawaida tu tunavyoishi au maisha baada ya kazi au kwenye kazi?
Yaani maisha baada ya kazi, maana kwenye kazi najua mnaenda sawa, na ndio maana mpaka mnafanya kazi, mashabiki wanazipenda na kama hivi mashavu mnapata. Nje ya kazi
Nje ya kazi bado changamoto hamna. Changamoto ipo ndani ya kazi, nje ya kazi hamna changamoto.
hamna labda unajua kwenye masuala ya kuandaa video hizi, labda siku umechelewa kurudi nini, mke kachoka na vitu kama hivyo, labda we ni baba obvious, kuna vitu ambavyo unavihitaji kwa mkeo, labda akuandalie chakula nini nini nini, vitu kama hivyo havikukumbi au mnakuwa msha clear kila kitu kabla mjaenda location?
Kila kitu tunapanga, labda tu inatokea katika ile rudia, rudia hapo sijapata uhalisia na nini. Pale ndio mwanzo mkakorofishana kidogo sana ile, ah bwana umezidi kila saa.
Ah, ewe
Unajua na wanawake walivyo. Wewe umezidi na kila saa ni nirudie nirudie nirudie, ah basi bwana. Na wewe fala ni haya maisha yetu yote, kama vipi wewe na wewe basi vile vile. Unaona bwana, si siigizi tena. Ni kama na hujaacha pengo lolote kwenye nchi yetu, enda zako huko. Poa poa. Tunakaa siku tatu alafu tunarudia tena fresh.
hapo mnarudia tena, balaa linaendelea.
Chombo kwa hewa
I say hiyo noma sana.
Hiyo lazima unajua mke na mume bwana, mke na mume ndugu yangu, hata kwenye kufundishana gari lazima mgombane.
Kali sana. Eh. Eh.
Yaani ukitaka mke wako ajue gari, mpe jirani, mfundishe au mdogo wako au nini.
Sema inategemea sana jinsia ya ujirani.
Wewe mwenyewe.
Unajua kuna majirani wengine ukimpa mke ndio inakuwa moja kwa moja au hiyo.
Hayo sasa matokeo, kwa sababu hayo hata kama usipompa mtu, kama atamtaka mke wako atamfuata tu, unaona eh? Na mke wako mwenyewe kama atakubali. Lakini katika hayo tunamaanisha ile ujirani mwema, ushemeji mwema, unajua ile kwamba ah bwana ndugu yangu, hebu mfundishe shemeji yako bwana.
Mm.
Mimi siwezi kabisa, kila siku tunagombana tu, unaona eh?
Eh, kwa hiyo simama hapo ajue.
Hiyo hiyo. Simama hapo mwanangu ajue. Basi mpaka anajua maisha yanaendelea.
Brother, hivi katika labda tasnia iliyoingia, obvious najua comedy ni sanaa, ni uigizaji. Unaweza ukanitajia labda waigizaji watatu wewe ambao maybe wamekuinspire au in another situation labda wewe unawakubali katika hii tasnia?
Kwa habari za uchekeshaji bwana, wote mimi nawakubali kiukweli kabisa. Wote nawakubali. Unajua wale sio kwamba labda wamefuria kwamba hawaonekani. Hapana. Sasa hivi kidogo mambo yamebadilika eh. Sisi sasa hivi tunajitahidi sana kwa sababu kwetu ni ngumu. Kipindi chao kile kilikuwa kidogo kuna kama uwepesi uwepesi kidogo. Umeona eh? Kipindi chetu sisi ni wengi. Kwa hiyo na watoto wanafujo kweli kweli yani.
Mno.
Sasa wale katika kutunza heshima zao wanabaki.
Na anakuja kweli.
Lakini si kwamba labda sisi, kwa mfano mimi ninavyoniona na ninaenda hivi, sio kwamba eti ndo ANKO_ZUMO tu. Ah, mimi nakutana na Joti, nakutana na Kitale, nakutana na nani Kingwendu, kina Masanja, wale wote wanakwambia fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona nimekuja hapa nimetoa kazi nzuri ukafikiri labda ni peke yangu. Ah, pengine naweza kazi nikamtumia Kitale nikamwambia hiyo vipi bwana?
Unaenda mjini.
Hiyo inaingia mjini, naambia mwanangu hiyo inaingia kwanza, anaanza kucheka. Ni hiyo fresh hiyo. Unaona bwana?
Unajua mchekeshaji akishacheka ujue hata watu baki ushaliua jitu huko.
Ehe, umemchekesha mchekeshaji, kuna nini tena? Kina Mboto wale pale, Mboto wale bwana, bro vipi fresh unacheka? Ah, yani wewe nimecheka balaa. Ngoma iende, inaenda.
Iende.
Tena wale wanakwambia kabisa vizuri yake, wanakwambia ah, hii italeta tabu. Hii hapa unaona wakati anaendesha gari unaona mkanda hajavaa. Eh, hiyo achaneni nayo, rudieni. Tunarudia. Kwa hiyo tupo nao wale. Sasa katika kuwa nao nikagundua jamani wakali kweli yani.
Ah.
Yani ni wakali isipokuwa sasa yale mazingira tena yanakuwa tofauti kwa sababu wao hawawezi tena kukubali kubali.
Kweli.
Hiyo hata kwenye matangazo pesa ambayo tunakubali sisi tofauti na wao. Wao walikuwa wanachukua mpunga amana. Unaona? Sisi vijana yule tunataka hela fasta fasta. Nikikataa mimi tu kaja klamu kakubali.
Kapewa show hapo mtu mwingine.
Nikataa mimi muziki kaja Cholo anta kakubali.
Eh, kakubali.
Sasa mimi nakubali bwana tu nikubali. Sasa wale hawataki mambo yao kwa sababu wale ni wakubwa mzee.
Wakubwa.
Alafu walipiga kazi sana.
Washawekeza hela nyingi sana kutafuta brand yao.
Wana magari, wana majumba na nini tofauti na sisi ambao tunaibuka ibuka mdogo mdogo.